Kijijini Kabula katika eneo la Bumula, kaunti ya Bungoma. Ni familia ya marehemu Tobias Simiyu, mwanafunzi wa mwaka wa tatu aliyeuawa katika shambulio la ugaidi katika chuo kikuu cha Garissa ambapo magaidi waliwaua watu 148. Mwaka mmoja baadaye, wazazi wake ni miongoni mwa familia wanaolaumu serikali kwa kutoa fidia licha ya kuahidi hivyo.
Serikali haijawahi kukumbuka ni vile walikufa, walituletea 100,000 shillings kwa kila mzazi yenye tulifanyia mazishi. And that was all. Sasa tunaomba serikali itufikirie, isaidie hao wazazi kweli wenye walipoteza watoto yao. Ni msiba na ni ngumu. Bado tuko na uchungu kwa roho. Sangine ulikuwa mtu ujiwezi. Umeuza kang'ombe kako, umeuza kashamba kako, ndio huyu mtoto asome. Ukifikiria akimaliza kweli atakununulia ploti nawe uishi. Sasa tunaomba serikali itufikirie, isaidie hao wazazi kweli wenye walipoteza watoto yao. Ni msiba na ni ngumu.
Kwa mama Masilin, marehemu Tobias ni mtoto wake wa pili kuaga dunia akiwa katika chuo kikuu, kwani pia mwana wake wa kwanza alipigwa risasi hadi kufa katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda mwaka 2011.
Na ukipeleka mtoto shule vile, hata nyinyi mnajua vijana, sasa hata wazazi wenyu wanamtegemea, anangoja ai, Wafula ameenda, najua atabadilisha hii boma, haitakuwa vile ilivyo, si ndio? Atalea wengine wenye wanakuja nyuma, atawasaidia. Hata nyinyi wazazi mnaweza kuishi miaka mingi kwa ajili watoto wenu wamefanya nini? Wamefanikiwa. That is what we expected from them or from him. Tulifikiria hata hatuwezi sasa kupeleka watoto shule. Hata akisoma naona kama sitampeleka university. Sasa nitakuwa nikijenga makaburi kwa boma yangu.
Kulingana na familia hiyo, mbali na kutelekezwa na serikali, serikali haikuwaalika wala kuwajumuisha katika hafla ya kumbukumbu ya waliouawa iliyoandaliwa mwaka huu chuoni Garissa. Vincent Oduor, QTV.
Khubanyole ta.